MWANAUME kuchelewa kurudi nyumbani haimaanishi ni msaliti. Vile vile mwanaume kuwahi kurudi nyumbani haimaanishi kwamba mwanaume huyo ni mwema sana au ni mwaminifu sana. Kuwahi au kuchelewa kurudi nyumbani haihusiani na uaminifu wala usaliti katika ndoa au mapenzi. Ule ni mtindo wa maisha ambao mtu amejichagulia. Usimnyime mumeo uhuru wa kufanya mambo yake, wa kufurahia maisha kwa sababu tu una wivu anachelewa kurudi nyumbani. Mpe nafasi ya kuwa huru, mpe nafasi ya kufurahia maisha peke yake, sio mara zote unambanabana tu. Maisha ni mafupi, mpe mumeo nafasi ya kufurahi na kuwa huru. Ndoa sio kifungo, ndoa sio jela. Ndoa ni sehemu ya kufurahia maisha pamoja na kuweka mipango yenu pamoja. Usimnyime mumeo uhuru ajutie hata kuoa, atamani kuwa single tena. Kama anachelewa kurudi nyumbani, mwelewe ule ni mtindo wake tu wa maisha, lakini sio kwamba ni msaliti. Na kama anawahi kurudi nyumbani, usidhani ndiye mwema au mwaminifu sana. Ule ni mtindo wa maisha. Mwache mumeo afurahie maisha, msiwabane sana. Wapeni nafasi ya kuwa huru, kuweza kudiskasi mambo na marafiki na mambo mengine. Sio kila kitu unaweka mawazo chanya, hasi, mawazo hasi. Hapana, wakati mwingine wafikirieni kwa uchanya. Wakati mwingine wafikirieni kwamba wenda wanafanya mambo ya maendeleo, na bila shaka wanaume wengi wanaochelewa kurudi nyumbani huwa wanafanya mambo ya maendeleo na sio mambo maovu kama wengi wanavyofikiri.